Leo ndo ile siku ambayo Watanzania wote walikuwa wanaisubiria. Leo ndio tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Huyu hapo unamuona diwani wa Mwanga kanda, kata Mwanga Kaskazini.
Yeah. Ba Mwanga Kaskazini. Mwanga Kaskazini.
Huko ndo uko nyumbani, lakini kwa nataka nije ofisini kwako.
Eh. Ni wewe tu na leo ofisi ilikuwa iko wazi. Tumetoka ofisini tunasema tunakuja huko kwa ajili ya kufanya sound check. Tunafurahi, tumeona jukwaa kubwa zuri. Kwa tunaamini kama show itakuwa nzuri, itakuwa kubwa, itakuwa pana.
Mimi jana wakati tunashuka juzi mastaa wawili tu ambao nilisikia vibe zao.
Yeah.
Kwanza Diamond, pili Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo.
Yes. Yes, yes.
Wewe ni star sana huku.
Ya, Kigoma heshima yangu ni kubwa, kuna sijawahi kuwaangusha, ndio maana hata leo moto mkubwa utawaka, niamini mimi.
Yeah.
Kwa ndio maana wanaamini kama Baba Levo atakiamsha.
Atakiamsha. Okay, sawa. Tunaona stage Baba Levo, katika historia ya maisha yako yote ushawahi kuona wapi kitu kama hiki?
Sijawahi kuona stage ya design hii.
Yeah.
Nadhani ni ubunifu, kila siku watu wanabuni ma stage, wanabuni manini. Ni mfumo, kwa hiyo tunashukuru watu wanavyobuni kutengeneza ma stage makubwa kama hivi, na sisi tukiperform tunatengeneza history ya kuperform juu ya stage kubwa.
Okay. Kigoma ni mkoa wenye vipaji sana.
Yeah.
Sana. Kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Suwewe, kuna Chege, kuna Linex, kuna watu kibao sana.
Line.
Mimi nataka upe maneno matano, matano, sio matatu, matano mkoa wako wa Kigoma.
Kwanza kabisa wanapaswa kujivunia sisi kuzaliwa katika mkoa huu. Na cha pili wanapaswa kutusupport. Sababu ukishajivunia una support kile kitu ili kisishuke. Sawa. Cha tatu wasiingilie magomvi. Yeah. Yani wasiwe na upande. Akija huyu wampe vibe lake, akija huyu apewe vibe lake. Watoto wakigombana huko wanatengeneza tension za huko ni wao wenyewe, lakini wakija nyumbani wapewe heshima kama watoto wa nyumbani wamerudi nyumbani. Umeelewa vizuri? Cha nne, wawahimize wakija wawekeze katika mazingira ya nyumbani. Kwa mfano Diamond amekuja, apewe kiwanja bure, au sio bana, beach nini, ajenge beach place na vitu kama hivyo. Kwa sababu tuna place mengi hayajajengwa. Mtu sehemu ya beach analima nyanya. Mbona bana, kwa mfumo huo hatuutaki mji wetu, ndio maana uendelei. Sasa kwa nini tusimtoe yule muuza nyanya tukamweka Diamond Platnumz akajenga beach nzuri, maisha yakaendelea?
Okay.
Yeah.
Sawa. Safi, umeongea safi kabisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye akawa anaponda sana wasanii wa Kigoma. Kwa mfano, akatolea mfano mmoja. Ulipoenda jela wewe, hakuna msanii wa Kigoma ambaye alionyesha kuja kusupport. Hao wasanii wakubwa, hakuna hata mmoja aliyokuja kusupport. Hiyo haipingiki.
Yeah, ni kweli.
Alafu kingine tukiwacha Msechu ambaye ni mtu ambaye sio wa Kigoma. Alafu kingine pia akanitolea mfano mwingine, issue ya Diamond na Alikiba. Ni kuonyesha kwamba wasanii wa Kigoma upendo hawana kabisa. Hilo ni kweli au sio kweli?
Kwanza kwa kutokuja gerezani inaweza kuwa ni kutokana na ratiba. Kama ni kuna kitambo kidogo kutokea Dar es Salaam. Na pia watu waliokuwa gerezani sio wote walikuwa ni wema. Kuna mtu amekuja gerezani kwa ajili ya kuniona nimekonda au nimenenepa, au sio bwana?
Nani huyo mfano?
Wengi tu, wengi tu, wengi sana walikuja mpaka maaskari polisi na kwa ajili ya kuchungulia kuniona nikoje. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mtu yeyote kutokana na hilo, au sio bwana? Ili mradi kama tunafanya kazi pamoja, tunasonga pamoja. Shukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja. Yeah.
Na pointi ya pili kuhusiana na
Kuhusiana na Diamond na Alikiba, hizo ni changamoto tu zipo, hata nanili vikombe kwenye kabati vinagongana, wanagongana, lakini mimi nilishasema kwanza, kama inawezekana wamalize magomvi yao, wafanye kazi kwa pamoja, wasonge mbele. Lakini kama inashindikana, huwezi kulazimisha mke na mume hawapendani, ulazimishe bwana huyu mke akae humo humo ndani, haiwezekani. Sasa kama imeshindikana, waendelee kuvurugana na sisi tuendelee kupata mashow. Tuitwe huko kwa Diamond tunaenda, tukiitwa kwa Alikiba tunaenda. Tunakunguta, tunapata walau angalau maisha yanaendelea.
Okay, sawa. Hiyo inakuwa ni advantage kwa wasanii wengine. Okay, kitu cha Msechu ni mwanao sana. Wakati unafungwa huko jela alisemaga, yani Baba Levo mpaka akitoka atakuta mimi nishamzalisha mke wake watoto hawa kama wangapi sikosi, kama watatu wawili. Aliongea na baada ya kutoka aliumia sana, alionyesha kuumia sana.
Yeah, Kweli ile ilikuwa ni fun, alikuwa anachekesha, anafurahisha watu, lakini I know kama Msechu hawezi kufanya.
Wewe ni mwanao.
Na ni utani. Kuna Msechu hawezi kunitania kitu chochote mimi nikakasirika. Kwa sababu tu utani wetu ushafika level za mbali. Kingine alikuwa ananiombea niendelee kukaa gerezani ili asinilipe madeni yangu. Sasa nimetoka, hata nilipe hela zangu. Ataki asitaki, kwa sababu zipo mbinu nyingi za yeye kumsababisha nilipe hela zangu. Nakwambia ukweli. Na vinginevyo ataenda jela, tumbo litaisha lile. Kazi mbili tu za jela, tumbo litaisha. Nakwambia ukweli.
Okay, tumalizie kwa mwanao Shilole. Shilole ni mwanao sana. Ni mwanao sana. Hata juzi kwenye birthday yake niliona wewe ndio MC. Maneno Yako yale. Hata ulipotoka Kigoma kwenda Dar, ulifika kwenye mgawa wake ukapiga msosi kumwambia leo nakula na lala.
Yeah.
Huu wana na Shilole umekuwa mkubwa sana. Hata kuna kipindi watu wanahisi labda mume wake Uchebe huenda ana mind sana.
Yeah. Mimi na Shilole ni marafiki, ndio maana hata nilipokuwa niko gerezani nilimwandikia nyimbo inaitwa Kabugubugu, nikimwandikia yeye pamoja na msanii wangu anaitwa Snopa Big Sam. Au sio bana? Niliwaandikia nyimbo ili waweze kuimba pamoja. Na nikiwa gerezani niliandika nyimbo inaitwa Haina Lo. Kwa hiyo niliandika nyimbo mbili tu, Haina Lo na Kabugubugu, ambayo Shilole aje aimbe. Ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, tumeishi maisha mengi, tumekaa muda mrefu mimi na yeye kama ndugu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi hata Uchebe mwenyewe akimind atakuwa na mind na uhanango wake kwa sababu ametukuta.
Okay.
Au sio bana? Lakini Uchebe ni mme wake na tunamheshimu Uchebe kama mme halali wa Shilole. Yeah.
Juzi kwenye birthday ya kuwa sawa, watu wamezungumzia sana hiyo.
Mistake ilitokea kidogo tu, Uchebe alikuwa amechelewa kidogo, Shilole akanuna, lakini ameshaisha na maisha yao yanaendelea. Wako katika harakati za kutafuta mtoto, wanafanya mapenzi kutafuta mtoto, mapenzi kutafuta mtoto.
Unafanya nini? Wana muda gani mpaka sasa hawajapata mtoto?
Mambo yanakwama. Nimemwambia Uchebe ajitahidi, amshe popo baba, hatari.